Kuna kitu kinaitwa As-Safa wal Marwa, Safa na Marwa ambazo ni mbio, na kipindi hicho yalikuwa ni majabali, bali Safa ndio sehemu ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam alisimama akawanadia Makuraish kwa da'wa ya jahari, yani alipoadhihirikia da'wa ya maashara al-Quraish, alikuwa kwenye Jabal Safa, fasaida ala Safa wanada qaumahu hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih. Mtume alikuwa yuko katika Jabal Safa. Kwa nini Waislamu wakifika hija wanaenda Safa na Marwa? Hii ni ibada na ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko ndani ya Qur'an. Kwanza tuelewe Safa na Marwa ina tarehe. Sayyidina Ibrahim alipoacha familia yake biwadin ghairi dhi zar'in, sehemu ambayo kwamba hakuna lolote, hakuna watu, hakuna mimea, hakuna maji, hakuna lolote, akamwacha Hajara na Ismaili peke yao. Angalia mwanamke alikuwa mcha Mungu kiasi gani. Bali nana Hajara muuliza Ibrahim, mbona umetuacha huku? Sayyidina Ibrahim kimya. Akamuuliza tena, mbona umetuacha huku? Sayyidina Ibrahim kimya. Akamuuliza mara tatu, Sayyidina Ibrahim kimya. Mpaka mwisho nana Hajara akamwambia, Allah, je, Mola ni ambaye kwamba amekuamrisha utulete huku? Sayyidina Ibrahim akageuka na akamtingishia kichwa nana Hajara. Basi alipojua ni amri ya Mola nana Hajara akatulia, na Sayyidina Ibrahim akawa ni mwenye kuondoka. Mtoto bado ni mdogo Ismail, anataka kula, anataka kunywa, mama atafanya namna gani? Hana jirani, hakuna lolote. Basi akawa yuwakimbia Safa na Marwa. Akitoka Safa anaangalia, je, kuna chochote zakapata? Ikiwa hakuna, anarudi tena mbio. Mwanamke kama yule anapanda katika Jabal Safa, anaangalia, akiwa hakuna basi anarudi paka Mola Subhanahu wa Ta'ala katikati, wakati alipokuwa amekaa na Ismaili akaleta maji ambayo kwamba ni Zamzam, maji ambayo kwamba yaliotoka chini ya nyayo za Sayyidina Ismail alayhi salam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ndani ya Qur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa katika mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yoyote ambaye kwamba ameenda kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna makosa, hakuna dhiki yoyote mtu kwenda an yatawafa bihima, kwenda kuzifanyia tawafu ama kwenda sa'i kati ya Safa na Marwa, kwa sababu ina mafungamano makubwa na tarehe ya Kiislamu.